Angazia macho sekta ya kilimo na sasa ni mkoani Geita ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo wakulima wa mpunga katika skimu ya umwagiliaji ya Lwenge katika halmashauri ya wilaya ya Geita wameshukuru kwa mafunzo ya kilimo waliopewa kutoka kwa maafisa kilimo wa serikali ya Tanzania na serikali ya Japan.
Wakizungumza katika mkutano wao na mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi, wakulima hao wamesema kilimo hicho kwa sasa kimewatoa katika changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa maji wanayotumia kumwagilia ni ya bwawa. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anaripoti zaidi kutoka Geita.
Ni mafunzo ya vitendo kutoka kwa wakufunzi chuo cha kilimo cha Mati Ukiriguru cha Mwanza kwa wakulima wa zao la mpunga. Wakulima hao wamesema kwa sasa hawana shaka juu ya ulimaji wao.
Maana cha kutegemea mvua, unasubiri mpaka mvua itakaponyesha tu, lakini hiki cha skimu unaingiza maji kwa muda unaohitaji na zao linaendelea kurutubika.
Tumeamua kupata elimu ya kilimo hii ya kulima kitaalamu, kupanda kwa mstari, kuweka mbolea na kupanda mbolea nani, kupanda mbegu ya kisasa zaidi.
Kwa niaba ya mkuu wa idara ya kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita, Enoch Ngwando, amesema elimu aliyopewa waende kuendeleza katika mashamba yao. Na mmoja wa wakufunzi Alois Alois amesema mradi huo ni kwa ajili ya kuboresha ulimaji wa mpunga.
Tukianza na wale wakulima ambao wameshiriki yale mafunzo, kwamba elimu walioipata isiishie tu pale, watoke pale wakaende kutekeleza katika mashamba yao.
Kuboresha maisha ya wakulima wa mpunga wa Tanzania, kuwatoa katika hatua moja waliopo sasa ya kutumia eneo kubwa kwa kutumia mbinu ambazo sio za kisasa na kupata mavuno machache. Basi tuithamini nguvu yao, waweze kulima katika eneo dogo kilimo chenye tija kutumia mbinu sahihi ili waweze kupata mavuno mengi. Kwa kufanya hivyo tuboreshe kipato chao.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi akajionea jinsi wakulima hao walivyoelimishwa kuhusu shamba darasa, na baadaye akazungumza na wakulima hao na kuwataka walinde miundombinu hiyo.
Yaani ninyi mkishaona kwamba mmepata faida kutokana na mfereji ambayo umetengenezwa na serikali alafu mmeharibu, hakuna njia. Maana yake lazima mfanye jitihada muitengeneze, wale wenye mang'ombe wachangie. Serikali ya kijiji, mwenyekiti yuko hapa. Waliokuwa wanaharibu wenye ng'ombe hamwajui? Hamwajui? Sasa mwatafute, mwajue, wachangie, watengeneze.
Mradi huu unaitwa Tanrise 2 ambao umeanza mwaka 2012 hadi mwaka 2018 kuwaelimisha na kuwapa mafunzo wakulima wa zao la mpunga kwa kutumia teknolojia ya umwagiliaji. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.